Mwanangu, kama nilivyoaga jana wewe na dada zako, leo ndo safari imekamilika, nenda zangu mjini kupata matibabu. Tumeongea mengi sana, natoka. Wewe ndo kichwa cha familia hivi sasa. Ukae salama na ndugu zako, wasikilize shida zao. Mimi naenda kupata matibabu sasa. Sitaki kusikia unawanyanyasa ndugu zako. Tumeongea sana jana, sina haja kuyarudia.
Sawa baba, nimekuelewa. Nakutakia kila la heri katika safari yako.
Asanteni sana.
Sawa baba.
Haya, naomba Mungu kaeni salama.
Mkuu, ni ile kesi ya upelelezi ya Kashai Matopeni inaelekea kuwa ngumu sana.
Ndio. Eh? Unajua sikuelewi unachozungumza. Sikuelewi hata kidogo. Yaani haniingia akilini. Unaposema nimekuwa gumu unamaanisha nini?
Mkuu, huwa unakosa vielelezo vya kutosha na vidokezo kuweza kupata taarifa kamili. Kwa najikuta nashindwa kupata udhibiti ulio halisi kabisa kuhusiana na matukio ambayo yametokea yale mauaji mpaka hii leo.
Unakumbuka ulipoondoka nilikuuliza unataka ni msaada gani msaidie kutoka kwangu, ulijibu nini?
Nilisema kwamba hapana, sihitaji msaada.
Kamili. Sasa iweje leo unaletea hadithi kwamba kazi imekuwa ngumu? Alafu ujue ni askari. Tena askari ambaye ni weledi, umeenda chuoni ukasoma. Umesomea kila kitu, miko na zote za kuhusu jeshi la polisi. Itakuwa ni aibu kwa askari ambaye kaenda chuoni unaambia kazi imekuwa ngumu. Hainiingia akilini, yaani sikuelewi. Naomba hii kazi itekelezwe. Vinginevyo nakutia wewe roka. Na kuweka roka hapo nimekwambia.
Mkuu, na kuahidi kufanya kazi kwa kina zaidi zaidi hapo napofanya.
Naomba utekelezaji. Ninataka utekelezaji, sio vinginevyo. Pia ripoti kwamba umewakamata wako hai au wamekufa, lakini hii kazi lazima ifanyike.
Sawa mkuu.
Uondoke kwa zero, hatutaki kukuona wewe kama nani unakaa hapa. Tushakufungia pa kutosha na hiki sio kituo cha watoto yatima. Si mwenyewe. Kwanza si una banda la babako, kwani usikae kwenu? Si una banda la babako. Kwani usiende kwenu? Wewe vipi wewe? Eh? Umeona kitu kituo cha watoto yatima si ndio? Si una banda la babako, askari kukaa kwenye banda la babako. Eh? Sasa kama unaweza kukaa nenda kaa kwenye kaburi la babako hapa hatukutaki. Watu na wazazi wako wamelala makaburini. Kwa nini unakaa hapo? Hapo. Kwa upuzi wangu. Ondoka. Ondoka. Nimeshasema ondoka. Watu unakwenda mna banda la baba yako. Kama huwezi kukaa kwenye banda yenu, nenda kwenye makaburi ya baba yako. Wewe mshenzi nini? Sio wazazi wako wamelala kwenye makaburi, nenda huko huko. Mpuzi wewe. Umeona kitu kituo cha watoto yatima hiki? Mshenzi mkubwa. Mimi nikwambia dadangu, nije siku hizi
Wewe nakuaminia, wewe jembe kakaangu, unaona?
fresh basi. Baila baadaye dadangu. Fresh.
Tabu, subiri. Tambua kwamba hakuna dhambi kubwa duniani kama kujiua mwenyewe.
Tambua kila mwanadamu ana umuhimu wake duniani. Mungu hakukosea kukuumba wewe. Shida, changamoto, machozi ni sehemu ya maisha. Maisha ni kama safari ya milima na mabonde. Najua ni mwanamke wewe, lakini simama, pigana, pambana, utayashinda. Mungu anajua, ndio maana kupitisha njia leo. Amini kwamba ipo siku moja tu utafika ukomo wako. Tena machozi yako yataisha. Tabu, usifanye hivyo, ni dhambi isiyosameheka.
Pole sana dada, hata mimi unavyoniona sikuwa hivi, ila walimwengu ndo wamefanya mimi niwe hivi.
Pole sana. Ina maana wewe kuzaliwa hivyo?
Kiukweli ni stori ndefu sana, tuachane na hayo, ila hapa mjini hauwezi kukaa bila ya kazi. Kwa hiyo ninachokuomba, nenda katafute kazi,
Sasa nitapata wapi kazi? Eh?
nenda tukatembee kwenye mabaa, kwenye mahoteli. Mimi naamini kazi utapata, kwani mkaa bure si sawa na mtembea bure.
Sawa.
Angalia kwenye pochi yako una shilingi ngapi
Na 400.
hivi? Unafikiri 400 inatosha kula mimi na yeye siku nzima?
Haitoshi.
Nenda katafute kazi.
Sawa, ngoja nikajaribu, lakini sijui kama nitapata. Maana hata sielewi chochote. Mimi naomba niangalizie mfuko wangu. Basi mimi naenda.
Ila Tabu,
Eh?
naomba uchukue hata 100 ukale hata muogo njiani huko.
Safari njema.